Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Zari Boss Lady bado anazidi kutupa tashtiti bwana.
Bado anaendelea kutetemesha mitandao toka jana kwenye pati yake japokuwa tukuona hivi ameshaonyesha mandhari ilikuwaje pati yake? Hajaonyesha, lakini bado mapicha picha ndo asili mtandaoni yamesambaa sana. Kila unapopita ni Zari the Boss Lady, Zari Zari Zari. Of course inaonekana anadhihirisha kwamba kweli ni star. Maana kila mtu inaonekana, kila mtu walio wengi wamemposti, wamefanyaje, wanamuishi vitu kama vile. Naye pia naona amefurahi sana.
Yeah. Sasa Zari the Boss Lady bwana, jana toka mchana alikuwa ameposti tu picha yake katika vazi lake la ile ni green ambayo imekolea, au sio?
Yeah.
Lakini kwa baadaye akaja tena akaposti picha katika muonekano mwingine na kuambatanisha pia na ujumbe tofauti, kwa sababu mwanzo kabisa baada ya kuposti ile picha yake ya aliyokuwa amevaa vazi lake ile la green ambalo limesambaa kama tausi fulani hivi.
Okay.
Alikuwa amegawanya miaka yake katika makundi matatu.
Yeah.
Kwamba yeye anavyoonekana ni kama mwanamke ambaye ana umri wa miaka 18.
18, okay.
Lakini ambavyo anajihisi yeye ni mtu ambaye ana umri wa miaka 14.
14.
Na vile vile anasema matendo yake ukija kuangalia ni sawasawa na mtoto mwenye umri wa miaka 8.
Miaka 8.
Kwa hiyo ukijumlisha pale unapata miaka 40.
Miaka yake 40.
Ya, kwa zile miaka 40 manake alizigawanyisha.
Okay.
Akasema kwamba ukimuona ni sawasawa na binti wa miaka 18.
18.
Sasa sijui unasemaje bwana kwamba je, unaungana na Zari kutokana na kwamba alivyosema yeye kwamba anavyoonekana muonekano wake ni sawasawa na mtoto mwenye umri wa miaka 18.
Bado mbichi kabisa yani.
Vile vile anasema hivyo ni vile ambavyo anaonekana, lakini yeye anavyojihisi ni miaka 14, lakini ukiangalia matendo yake, ujinga wake ambao anaofanya kucheza cheza na nini na nini na vitu kama vile, anasema kwamba hayo ni matendo ya mtoto mwenye umri wa miaka 8.
Anavyojihisi 14. Okay. Mtoto mwenye miaka 8. Da.
Sasa huo ulikuwa ni ujumbe wake wa kwanza jana, lakini leo amekuja tena kuposti picha nyingine hiyo hapo. Hajaposti leo, ameposti, aliposti jana usiku, eh?
Aliposti jana ya jana kwa usiku.
Ya, ameposti hiyo picha alafu akaambatanisha pia na ujumbe ambao umeambatana na maneno matamu ambayo yapo kwenye herufi ya F. Maanake anakamilisha miaka 40.
Okay. 40.
40 kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema, au sio?
Kwa Kiingereza. Yeah.
40. Sasa anasema kwamba kuna maneno matamu sana ambayo yanapatikana kwenye herufi, yani ambayo anaanzia na herufi F.
F. F.
Ukiachana na 40 kuna maneno matamu tu ambayo yeye kama mwanamke yanampatia nguvu, unajua zile. La kwanza kabisa amejaribu hapa kutaja maneno kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Okay.
Maneno 9, alafu akawaachia wengine mashabiki
Na wenyewe watafute waongeze ambao maneno yanamfaa yeye, waongeze ila yawe yanaanzia na F.
Ya, yanaanzia na F.
Usije kuweka naanzia na B mara si nini Black Beauty, A F, yani F F F ambayo ni matamu kwa ajili yanayoonyesha kusherehekea miaka yake 40 kwa Kiingereza ambayo ni 40.
Sasa si tu kwamba maneno matamu, unaweza kuweka neno lolote.
Okay. Neno lolote.
Limradi liwe linaanzia na F alafu liwe na sifa ya mtu fulani, au sio?
Liwe linaanzia na F. Okay.
Kwa kama ni labda tuseme labda ni mzuri kupindukia, labda fantastic. Tunaweza kama wewe bwana hauna mambo mengi, unasema labda unapachika pale neno ambalo linaanzia na F, au sio?
Okay. Okay, sawa sawa.
Labda wewe ni mzuri. Labda unaweza ukasema labda fox, au sio? Kwa labda wewe bwana ni mtu ambaye hauogopi vitu, labda fearless.
Rangi yako unafanana na Fanta.
Kwa unaweka chochote ambacho kinaanzia na F, au sio?
Na F, okay.
Labda hata full of confidence, full of confidence.
Yeah, sawa sawa.
Hizo ni F zote hizo.
Nataka F tu yani, ila zinaonyesha sifa fulani.
Ya, sasa Zari maneno yake ambayo kayaweka hapa kuna hili fabulous. Hapa ukiwa ni akiwa kama mwanamke mrembo Mzuri, au sio?
Mzuri. Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna fantastic.
Au mwanamke wa kuvutia, you are so fantastic bwana, unavutia, uko mrembo kweli kweli. Lakini vile kuna ili kama Friska, Na yenyewe ni mwanamke ambaye design kama anavutia kimuonekano, labda tunasema ni yule ni sexual attractive, au sio?
Friska. Sawa sawa.
Vitu kama hivyo bwana. Lakini vile vile kuna Fox.
Fox.
Ya Fox ni mwanamke pia mrembo ambaye anavutia.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna Fierce, kuna hii hapa hivi inaitwa Freud, lakini vile vile kuna Forticious. Forticious manake ni mtu ambaye anasherehekea kwa kutimiza miaka 40, au sio?
Kwa hiyo anakuwa na jina lake special.
Simply unaweza ukasema labda ni Forticious. Forticious maanake ni mtu ambaye katimiza 40, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo atakuwa ametimiza miaka 40.
Miaka 40.
Simply tunasemaga ni Forticious.
Yeyote.
Forticious.
Okay. Hata kama ni mshikaji, anatimiza miaka 40.
Hamna shida, yani ni mtu ambaye anatimiza miaka 40, anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambapo ametimiza miaka 40.
Miaka 40, sawa, sawa. Nimekupata. Miaka 40.
Simply tunaweza tukasema ni Forticious, au sio?
Akiwa na 30 au yenyewe haipo.
Sijui, labda Thirticious.
Okay, yeah.
Yeah, Twenticious,
Tenlicious, yeah. Sawa kabisa.
Au sio?
Tujifunza vitu vingi kupitia kwa Zari bwana.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kaweza kuandika kwamba kwenye ukiachilia mbali na kutimiza miaka 40, lakini bado kwenye ile F kuna maneno mengi tu ambayo yanampa ujasiri kwamba ni mwanamke fearless, kwamba ni mwanamke ambaye haogopi kitu, haogopi kitu, kuriski maisha yake kwa sababu ya kutafuta maisha au sio?
Haogopi kitu chochote, yani haogopi kuriski kama ni maisha yake kitu fulani, yeah.
Ni mwanamke mrembo, fantastic, sijui nini, na vitu kama vile. So ni baadhi ya kitu ambacho, yani ni baadhi ya mambo ambayo Zari Boss Lady bado anaendelea kutikisa mitandao ya kijamii kwa jumbe zake hizi. Alafu akaandika kwamba add your new F words.
Ongeza na wewe.
Ongeza na wewe kitu ambacho unaona labda kinafaa.
Kinamfaa yeye Zari.
Hata kisipomfaa yeye, lakini kitu chochote ambacho kinaanzia na F, sifa yoyote ya kitu ambacho kinaanzia na F.
Kinaanzia na F, okay.
Naona hapa wa kwanza hapa anasema kwamba Zarina Kapoor anasema you know my F word, enjoy love. Naona hapa Zari akaja akamjibu kwa kuweka vimoji fulani vya love, kwamba amemuita Zarina Kapoor, alafu akasema mimi najua unajua neno langu la F ni lipi bwana, lakini enjoy siku yako ya kuzaliwa.
Love pia. F yake.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba famous, lakini kuna furious, kuna funny, kuna formidable, inaitwa formidable.
Formidable. Kwa hiyo kaongeza famous.
Kuna famous, kuna furious, kuna huyu hapa hivi inaitwa funny, lakini pia kuna hapa hivi inaitwa formidable.
Funny. Funny. Okay. Yeye kaongeza za kwake.
Kitu ambacho pia kakiongeza. Huyu hapa ananiambia kwamba you're so beautiful. Kuna sasa kwamba nikiwa na miaka 40 nataka niwe kama wewe tu. Kuna mwingine huyu hapa anasema funk, kuna fabulous, lakini vile vile kuna free spirited, kuna funny loving, alafu akasema etc. Alafu akasema happy birthday to you, welcome to the miaka 40. Akasema kwamba I just come into the club on Thursday last week. E bwana, ni kitu ambacho mashabiki wanazidi kudondosha dondosha na nini comment za hapa na pale. Sijui wewe una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.